42, 43 imeandikwa, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Kila mtu akaingiwa na hofu,
Kila mtu akaingiwa na hofu.
ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Oh, haleluya! Ishara nyingi zikafanyika kwa mikono ya mitume. Pale ambapo watu wamedumu katika fundisho la mitume, wamedumu katika neno la Mungu, tutaona ishara zitaonekana, tutaona maajabu yatafanyika. Haleluya, mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, huyu baba hapa hata angekuwa na nguvu ya namna gani, kama yuko peke yake tu, lazima afyonzwe. Wamama wanafahamu. Huyu mama akienda kuopoa mkaa kwa ajili ya kuopoa moto, anaweza kapewa kamkaa kamoja hivi. Kisha mkaa mmoja akiuleta jikoni, kwa nini huwa hauweki hivyo hivyo ulivyo kauacha? Hauweki hivyo akauacha. Sasa najua hata kama ni mkubwa kiasi gani, nikiweka hivyo nikaufunika na mingine utazimika. Sasa ili usizimike, utakuta anachukua mkaa mwingine anauponda ponda ili uzae kingine hata kidogo, moto unawaka. Lakini akisema anaufunika, hata ingekuwa ni kubwa namna gani, akalifunika na mikaa mingine mibichi, hata wengine itazimika. Sasa ndio maana tunahitaji kwamba kama ni habari ya kanisa kurudi, inaanzia hapa mpaka kule. Huko kama kuna nguvu ya kutosha, utashangaa na huko kunakuwa na nguvu. Huko hata angejitahidi akawa na nguvu ya namna gani, kama huko hakuna nguvu, kitakachotokea ni huyu kufyonzwa, ataisha. Kwanza unajua mchungaji wetu hana nguvu, upako umeisha. Upako nani ameumaliza? Wewe ndio umemaliza, wewe umekaa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa kusema jambo la tatu, kwamba ili kanisa lirudi kwenye msingi. Jambo la tatu, yako mengi, lakini kwa sababu ya muda nitamalizia hili. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu alitawale kanisa. Roho Mtakatifu ndiye alitawale kanisa. Roho Mtakatifu aruhusiwe kulitawala kanisa. Roho Mtakatifu akitawala kanisa, utaona kanisa litaongozwa na mwenyewe, maana Roho Mtakatifu ndiye mwenye kanisa, ndiye ameachiwa kuliangalia kanisa, ndiye ameachiwa kuliendesha kanisa. Yesu anasemaje? Yohana 16:12. Yohana 16:12.
Yohana 16:12 imeandikwa, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia,
Ndiyo. Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia,
lakini hamwezi kuyastahimili.
lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Naona Yesu anawatambua watu jinsi walivyo, kwamba kwa jinsi mlivyo hivi kimwilimwili hivi, yako mambo ambayo nikiwaambia hamwezi kuyaelewa. Nilikuwa nayo mengi ya kuambieni, lakini hamwezi kuyaelewa. Sasa subirini kwanza aje Roho Mtakatifu, akisha kuja ndani yenu, huyo atawaongoza watie kwenye kweli yote. Huyo ndiye atakayeeleza kwa habari ya haki, ataeleza kwa habari ya dhambi, ataeleza kwa habari ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi tunavifanya tunaona tuko sahihi, kumbe tumekosea, kwa sababu hata Roho Mtakatifu hakutuongoza. Miaka ile nikiwa kambi ya wakimbizi Ulyankulu, siku ya Jumamosi mke wangu akaniambia, baba, leo hatuna chakula kabisa. Kaambia, sasa mama, vipi? Wewe unaniambia hatuna chakula kabisa wakati kimeisha. Si ungeniambia mapema ili nitafute? Lakini wakati huo nikaribia na mwisho wa mwezi, yaani imebakia kama siku mbili tatu tupate mshahara. Basi nilipoamka nikajiandaa nikaondoka. Ni Jumamosi, kachukua funguo za ofisi sasa kwa makamu wa shule, nikaondoka kwenda shule. Nifika pale shule nikafungua ofisi ya walimu. Nifika ofisi ya walimu hivi, kuna meza anakaa mrokole mmoja kanisa la Pentecost Swedish, rafiki yangu sana. Nikaona kuna vitabu pale, lakini mwalimu wa Kifaransa, mimi Kifaransa nimeishia form 2. Kwa ni na ninachokielewa ni bonjour, bonjour basi, comment bien, basi hicho hicho, sina zaidi hapo. Lakini naambiwa Chukua hivyo vitabu viangalie. Nasikia ndani, chukua vitabu viangalie. Sasa mimi Kifaransa chukua. Nikavishika vile vitabu nikavitoa pale. Nilipovitoa, chini ya vile vitabu ziko noti nne. Noti ya kwanza 1000, ya pili 500, akina Kasele anaelewa, ya tatu 200. Tulikuwa na noti za 200. Wale watoto wadogo wadogo tukinunulia noti 200 watashangaa, ila akina Kasele wanazifahamu noti za 200. Kwa hiyo jumla 1900. Sheria nimeisoma kidogo. Sheria inaniambia ili kosa lithibitike mbele ya